Hapo ndio nilikuwa nasema kama hivyo Mungu wangu.
Sawa, mambo vipi?
Nashukuru kwa majina, naitwa Mkombozi Mwangele, ni shuhuda wa hii ajali. Majira ya saa 8 nilikuwa natokea kushuti filamu maeneo ya Kilakala, nilikuwa na pikipiki. Napita maeneo ya hapa, naona moto mkubwa sana unawaka. Nikauliza baadhi ya watu ambao walishuhudia ajali, wanasema ni gari kubwa aina mafuta, ni gari kubwa ambayo aina ya kichanja. Gari kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea. Kwa hapo ulipo nadhani wanasema dereva hajatoka, kama kuna tingo hajatoka, gari zote mbili. Lakini pia idadi ya kamili ya watu ambao wamefariki ni baada ya moto kuzimwa, basi itafahamika.
Kwa majina naitwa Alex Nyagawa, nilikuwa nimetoka kwenye mambo yangu narudi. Wanafika hapo nakuta ajali inatokea. Sasa wakati ajali inatokea, mara ghafla moto ukalipuka. Sasa ule moto kwa sababu ulikuwa ni mkubwa sana, na mimi na bahati nzuri na namba za fire, nikawapigia fire. Nilipiga fire nikawapa taarifa, wakaja kuona kama mnavyoona hivi. Lakini idadi ya watu ambao wamefariki pale sijui watu gani, lakini sijui ni watu wangapi, lakini inasaidia kwamba kuna watu walikuwa pale kwenye gari kubwa mbili na ndogo moja. Nyingine ni tenki la mafuta moja.
Kwa majina naitwa Inspector Faraja Pazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 7:28 tulipata tukio. Tukapewa wito kwamba 88 kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7:38. Tumeingia hapa. Tukaanza tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar na hii gari nyingine imetokea Iringa zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana hapo watu wengine wapo.
Sawa. Katika usafirishaji wa mafuta, wengine wanatoka Dar, wanatoka Iringa au mikoa mingine, au wanatoka Dar yenyewe.
Mafuta yote huwa yanatoka Dar yanaenda mikoani.
Na kwa jinsi inavyoonekana.
Taarifa za ajali hii kuhusishwa pia na gari dogo pamoja na bodaboda zipo vipi?
Hizo taarifa hata sisi tumefika hapa tumeambiwa kwamba kuna gari ndogo au bodaboda, lakini bado mpaka sasa hatujapata uhakika kwamba hivyo vitu vipo. Ila ikija crane tukinyanyua tutaangalia kuona kama hivyo vitu kweli vipo.